Mvua iliyoanza kunyesha usiku wa saa 9 kuamkia Aprili 14 katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imesababisha watu kushindwa kuendelea na shughuli zao, huku abiria waliokuwa wakisafiri kuelekea mkoani Kigoma na vijiji vilivyopo halmashauri ya Tanganyika kushindwa kuendelea na safari yao kutokana na daraja lililopo katika barabara inayounganisha mkoa wa Kigoma na Katavi kujaa maji. Mbali na abiria kukwama, pia nyumba zilizopo katika eneo hilo zimejaa maji na kusababisha baadhi ya kaya kukosa makazi, na hapa wananchi wanaeleza athari zilizotokea katika eneo hilo. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Mimi nimepigiwa simu alfajiri saa 11, ilikuwa bado ni saa 10, ila ilikuwa inaelekea saa 11, na abiria wanakaa hapo Mpanda Gelozi. Kiukweli nimewasha bajaji pale nyumbani, nilivyofika ama eneo nilichokikuta ni sintofahamu. Nikiangalia mto ulivyokuwa umejaa hapa, niliwakuta askari wa zimamoto wawili, akiwepo huyo hapo askari na wale pale na yule pale mmoja. Kiukweli walinisopisha wakasema, kijana, hapa huwezi ukaendelea na safari. Kiukweli mimi mwenyewe hapa nilivyoona nilishindwa.
Kiukweli sijawahi kushuhudia kitu kama hiki, na zaidi nachukulia miaka 10 iliyopita kabla ya barabara hii kupanuliwa au kujengwa kwa daraja hili, maana kulikuwa dogo, lakini bado haikutokea mafuriko kama haya. Kwa hiyo kiukweli mimi nashangaa, ni kitu ambacho nashindwa kuelewa hata mimi kwamba ni saa 11 hizi nyumba zinazoonekana maji hapo nusu zilikuwa ndani ya nyumba, zilikuwa ndani ya maji na ilikuwa inaonekana bati. Mimi nafikiri ni ifike tu mahala wananchi wakubali kuyahama maeneo hayo, kwa sababu tayari ni maeneo hatari na hatuwezi tukaelewa kitachoendelea.
Lakini kutokana na maji tumejikuta tunastopishwa katika safari zetu, tunaangalia utaratibu wa kuweza kuvuka hapa.
Afisa mtendaji kata ya Misunkumilo Musa Kitika amesema mpaka sasa hakuna taarifa za mtu aliyepoteza maisha zaidi ya nyumba kuzama na vitu mbalimbali kusombwa na maji ikiwemo vyakula.
Nyumba ni kweli zimezama, lakini kwa utafiti tuliofanya ambapo mwenyekiti aliwahi kupita kwenye maeneo haya, wanadai kwamba hakuna mtu yote aliyodhurika, japokuwa kuna vyombo ambavyo vimesombwa, vyakula vimesombwa. Kwa hiyo athari ni kubwa.
Agnes Faustin Kusongwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mpanda Hoteli. Kwa kweli maji haya yameathiri wananchi wetu kwa kweli kwa kina kikubwa sana, kwa sababu hatukutegemea, na tangu tumeishi mji wa Mpanda katika mto huu wa Mpanda, kwa kweli mafuriko hii tumeiona leo ni ya kwanza kwetu, hatujawahi kuona. Tunaomba wote wananchi wanaoishi kando kando ya maji ya mto huu kwa kweli wahame. Unaweza ukaona kwa siku ya leo maji yameathiri namna hii, ukajua kwamba labda wamepona wote, kumbe kuna wengine wamekufa.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amefika eneo la tukio na kuagiza kamati ya maafa kufanya tathmini ili kubaini thamani ya vitu vilivyoharibika.